Hayo yameelezwa na muuguzi wa zamu wa wodi ya wazazi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, Bi Debora Rioba, wakati akipokea msaada wa mahitaji mbalimbali ya wagonjwa na vifaa tiba vilivyotolewa na wakazi wa mji wa Morogoro.
Kukiwa na mapungufu yoyote ambayo mnaweza mkasaidia upande wa madawa na nini, itatusaidia sisi kupata. Lakini siku Mungu akiwajalia, basi muangalie kubwa zaidi, hata kutuongezea wodi huko. Kina mama wanalala wanakuwa wako wengi sana. Kwa hiyo mkisaidia siku moja, kwa hiyo mkichangia damu tutashukuru sana. Popote pale mtakapochangia damu, lakini mnachangia damu kwa ajili ya mama aliyetoka kujifungua, inasaidia sana. Lakini pia hawa kina mama wanakuwa na mahitaji kama hivyo, sabuni ni mahitaji, ni hitaji lao muhimu. Lakini hitaji lingine ambalo ni muhimu sana ni hizo pampers kwa ajili ya watoto wachanga.
Kwa upande wake, muuguzi mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, Bi Amina Shomari, alikuwa na haya ya kusema.
Na washauri wale wamama ambao wanajua kwamba huduma zinazoendelea huku sio nzuri, ni washauri kwamba huduma ni nzuri, na mfano mmeuona nyie mlivyopita huko, mmeuliza na wagonjwa wakawapa uthibitisho. Huduma ziko vizuri, tunawashauri waje wajifungulie hospitali, kwani unapojifungulia nyumbani kuna madhara mengi ambayo unaweza ukayapata, lakini utakapokuja kupata huduma hospitali unakuwa uko karibu na watu wa huduma. Hata dharura yote ambayo itakuwa imetokea watakuwa rahisi kuitafutia utatuzi kwa haraka. Kwa hiyo nawashauri waje wajifungulie hospitali.
Akizungumza kwa niaba ya wakazi wa Morogoro waliochangia mahitaji katika hospitali hiyo, mmoja wa wadau hao Bi Elizabeth Kisogole amesema wanawake waliojifungulia katika hospitali hiyo wanashukuru huduma zinazotolewa.
Pamoja na sabuni, pempasi, kanga, lakini pia inatakiwa damu. Wazazi wanapojifungua wanapoteza kiasi kingi cha damu ambacho kitu ni hatari. Kwa hiyo unaweza ukakosa pesa ya kununua kitu kumletea mgonjwa, lakini ukawa una uwezo wa kuja kuchangia damu, inakaribishwa na inaruhusiwa kabisa. Vile vile pia kwenye upande wa sabuni, pempasi, kanga, lakini pia kubwa kabisa maombi.
Kweli, cha kwanza mimi naomba niwashukuru nyie mliofika kwa kuja kutupongeza na kututia moyo. Pia niseme tu Mungu awabariki. Pia kwa hospitali hapa kwamba huduma zake ziko vizuri. Tunashukuru pia manesi wakunga kwa kutuhudumia vizuri mpaka tumefanikiwa kupata watoto wetu. Na bado tuko tunaendelea vizuri.
Kutoka Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.